Arena inakuja na ndugu zangu wasanii na wote ambao tutatumia arena, tumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Hili jambo lilikuwa linamuumiza kichwa sana. Tumekuwa na huu mradi, tumefanya usanifu muda mrefu na tutajenga pale Kawe. Pale Kawe ndio tutajenga arena. Eneo lilishaandaliwa, lipo tayari, linatusubiri sisi. Tulikuwa tunaangalia tunajenga kwa kutumia fedha kutoka wapi kwa muda mrefu. Kila tukitega mtego huu unakwenda hivi, kila tukitega huku unakwenda hivi, lakini hatimaye Mheshimiwa Rais amepata fedha. Alifanya ziara Korea, tumepata mkopo sisi kama nchi, mkopo wa masharti nafuu, mkopo nafuu karibu na bure wa dola bilioni 2.5. Katika zile Mheshimiwa Rais hakutaka mjadala na mtu yeyote, ameamua kukata shilingi bilioni 450 kwa ajili ya kuzileta Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Tujenge kwanza arena, lakini pili kijiji cha filamu tutakijenga kule Kwara. Hivi ninavyozungumza michakato mbalimbali inaendelea. Fedha hizi zitakapotoka serikali ya Korea zikaja kwetu, tutaanza kazi ya ujenzi wa arena pale Kawe. Namuelewa Diamond, na mimi ameniambia mara nyingi, mimi ni rafiki yangu, ananiambia wa Msigwa, wewe ni rafiki yangu, lakini bwana nyinyi mnajenga maviwanja lakini sisi mmetusahau. Arena inakuja, hatimaye tumepata fedha za kujenga arena. Tutajenga arena, na hata sisi serikalini hatufurahishwi kwa sababu tuna ugomvi mkubwa sana na CAF. CAF hawapendezwi tunavyotumia uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya shughuli za nje ya michezo, nje ya football. Inawaudhi kwa sababu wanaona viwango vya ubora wa uwanja vinaharibiwa, lakini kwa sababu hatuna mahali pengine pa kwenda kufanyia shughuli hizi. Juzi tulikuwa tuna mashindano ya Korani pale, mashindano makubwa kabisa, hayo ndio ya kupeleka kwenye arena. Tumekuwa jana na mkutano mkubwa sana wa maombi ya Wakristo kule Kawe, mmeona wote, watu walikuwa wako nje, hatuna eneo la kuwaweka, lakini yako maombi mengi. Nataka niwaambie ni maombi ni mengi. Wenzetu wa Upendo Media nao kila siku wanataka uwanja, wanataka maeneo wakafanye mikutano yao, hatuna pa kuwapeleka. Hatimaye Mheshimiwa Rais amepata fedha, tutajenga arena inshallah, muda wote fedha zile zikiwa tayari kwetu sisi itakuwa kipaumbele. Tutajenga haraka iwezekanavyo ili uwanja huo uanze kuwanufaisha watu. Utakuwa ni uwanja wenye kuchukua michezo na burudani. Maanake inawezekana watu wengi hawaelewi arena tofauti yake na uwanja wa Benjamin Mkapa ni kwamba mpaka ile sakafu ya katikati inaweza ikatumika kwa shughuli za sanaa, baadhi ya michezo, sijui futsal, sijui netball, nini, ile michezo ya ndani, basketball inaweza ikatumika. Lakini arena ni miundombinu muhimu kwa kazi za sanaa, na wasanii kwa kweli wanalalamika na wanapata shida. Leo Diamond hapa akiitisha aseme show bure, utawaweka wapi watu? Mpaka kuna wakati hatuwezi. Hizo zenyewe wanazofanya Diamond mtiti kweli kweli, sababu watu wanakanyagana, hatuna mahali pazuri pa kumweka afanye show. Kwa hiyo Diamond na wengine wengi wasanii wetu mnafanya vizuri na wapongeza sana. Arena hilo. Tuna kwenye mpango wetu ni watu 15,000. Arena yetu tumepanga iwe ya watu 15,000. Kama tutaamua kuongeza ama kupunguza tutaangalia, lakini kwenye mpango wetu, kwenye usanifu wetu tuliofanya tumepanga watu 15,000.
Heshima kwa mheshimiwa. Kwa majina anaitwa Salum Hassan almaarufu Mr. Mamen kutokea Bongo 24 TV. Swali langu kwanza nipongeze kusikia arena inatengenezwa hivi karibuni. Mungu ajalie 2025 isiishe bwana iwepo kwa mambo mazuri. Lakini pia mimi swali langu pia ni kuhusiana na wale wauzaji wa kahawa wadogo wadogo, hususan sehemu za Almasusi au wazee wa gahawa wale wanapitisha glasi 100, 200 pamoja na kashata. Huwa kuna mfumo muda mwingine labda unashindwa kuwaamini kwa sababu ya uuzaji wao mdogo mdogo, hususan wale ambao wanatembea kuliko wale ambao huwa wanakaa. Ni kwa namna gani labda serikali itawekea wezeshi na watu kuzidi kuamini wale kwamba wanazidi kuitangaza kahawa Kitanzania, lakini pia labda kama itawezekana kuwe labda na mfumo, kwa mfano tunapenda kusema mtu akitoka Tanzania au msanii kutoka Tanzania kwenda nje anatangaza utalii wa Tanzania.
Je, kuwe kuna mfumo labda wa kutangaza kahawa ya Tanzania? Mfano mtu akija tu Tanzania anaambia bwana, kuna kahawa fulani labda inapatikana maeneo fulani, hii ukichapa hii labda ukienda kwenu haipo kama hii.
Asante sana. Salma ameuliza swali zuri. Sina hakika kahawa na yenyewe ni alkasusi. Lakini tunafanya, na kama mmesikiliza kwenye wasilisho langu, nimesema kwamba kuna program kupitia Wizara ya Kilimo ya kupita kutoa elimu, mafunzo, lakini pia tumeamua tuende mbele zaidi. Tumebuni vimigawa vinavyotembea kama matoroli. Kwa hiyo watafanya kazi katika mazingira safi zaidi na watu wengi sasa watakuwa wana amani zaidi ya kutumia kahawa ambayo wanaiuza. Tutawawezesha kwa mafunzo, lakini pia tunaandaa utaratibu mzuri pia wa kupata hivyo vitoroli ambavyo vitawasaidia kuuza kahawa vizuri. Hilo lipo na ndo lilikuwa wasilisho langu. Hili lingine la kuitangaza tunaendelea kufanya. Ukiangalia kwenye hii mikutano yote ya kimataifa tunayoifanya, ukija pale kwenye ukumbi utakuta mabanda mbalimbali ya kahawa. Watu wetu wanaouza, wanaofanya biashara ya kahawa, tunawapa nafasi ya kuja kuonesha kahawa, kuonesha ubora wa kahawa. Lakini pia Mheshimiwa Rais anapokwenda kwenye ziara nje ya nchi, anakwenda na kahawa ya Tanzania. Kwa akienda kula na wagawia, na watu wengi wanafurahishwa sana na kahawa yetu, kwa sababu kahawa yetu ni kati ya kahawa bora na organic coffee ya asili, kahawa ya asili salama sana. Kwa watu wengi wanapenda kutumia kahawa ya asili, na kwa kweli tunaitangaza kwa nguvu nyingi. Lakini pili, kwenye balozi zetu, ukienda kwenye balozi zetu nje ya nchi utakuta kuna madawati wanaweka bidhaa mbalimbali za Tanzania. Mazao yetu yale makubwa yanayofanya vizuri, korosho, tumbaku, kahawa, tumbaku sio sana, lakini kahawa, korosho na mazao mengine tunayaweka pale kuonesha ni namna gani nchi yetu imejaliwa. Kwa tunafanya kazi kubwa, lakini nakubaliana na wewe bado tuna kazi kubwa ya kufanya kuendelea kutangaza kahawa yetu, kwa sababu ni kubwa, ni nyingi, ni nzuri na tunahitaji soko zaidi la kimataifa. Ndio, swali jingine?
Habari za majukumu, Mheshimiwa.
Ndio, karibu.
Naitwa Jeni Kariuki na nafanya online ya Media na Taifa Hili.
Jeni.
Kwanza nikupongeze kwa kazi nzuri unazoifanya. Sisi kama pia nipongeze Rais Hassan kwa kazi nzuri anazoifanya. Kama waandishi wa habari yote mazuri anayoyafanya. Swali langu mimi niko nje kidogo na haya leo ya wameongea wengi, lakini Watanzania kwa sasa wana hofu baada ya Rais Donald Trump kutangaza kusitisha misaada. Kumekuwa na fununu, wengi wanasema mara ARV hazitakuwepo, hazitakuwepo. Sasa serikali imejipangaje kutumia rasilimali zilizopo kuweza kuendelea kuwaletea wananchi maendeleo na kuondolea hizo?
Asante. Cha kwanza, Watanzania wasiwe na hofu. Serikali ina afua nyingi za kuwahudumia. Afua mojawapo ni kushirikiana na wadau wa maendeleo. Na wadau wa maendeleo hayuko mmoja, wako wengi. Lakini pia na serikali na yenyewe inatoa huduma kwa wananchi. Sasa najua baada ya kufanya mabadiliko ya sera zao Marekani, wao ndio wachangiaji wakubwa kwenye mfuko wetu wa shirika la afya duniani. Wao ndio wachangiaji wakubwa kwenye shirika la misaada la Marekani USAID, na haya ni mashirika ambayo pia tunafanya nayo kazi. Tumejiandaa kama nchi, tumejiandaa kwanza kwenye eneo hilo la ARVs. Niwahakikishie watumiaji wote wa ARVs, kwanza tunazo za kutosha, lakini pili, kama serikali tumejiandaa kama hizo fedha zitakatika kutoka kwa wadau baada ya hayo mabadiliko, tumetenga fedha, tutanunua ARVs, tutawapatia Watanzania wenzetu waendelee kuishi. Nataka kuambia Watanzania wanaotumia dawa za kufubaza virusi vya ukimwi, ishini kwa amani, endeleeni kuchapa kazi zenu, endeleeni kuchukua tahadhari za kutowaambukiza wengine. Dawa zipo, serikali yenu ipo, itawaangalia na hatutaishiwa na hamtakosa dawa. Kwa sababu kuna watu walianza kupata hofu, wakaanza kwenda kwenye vituo, wanataka wapewe dawa za miaka miwili, za miaka mitatu. Ukizichukua hizo dawa ukienda kuziweka nyumbani zitaharibika. Zikiharibika hazitakusaidia, zitakuletea shida kwenye afya. Acheni dawa zikae kwenye vituo zinakohifadhiwa vizuri, na nyie fuateni utaratibu mnaopewa na wataalamu wa kwenda kupokea dawa kama ambavyo mmepangiwa. Hamna sababu za kwenda kugombania dawa kwenye vituo.
Tumetenga fedha, sitaki kusema hapa, tunazo kwenye akiba dawa za kutosha, wala una sababu ya kutembea na dawa kwenye chungu nyumbani umeficha au kwenye mkoba. Zipo, mko salama, chapeni kazi na tuendelee kutekeleza afua zote za kukabiliana na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na naomba kuchukua nafasi hii kuwaomba vijana wenzangu, tuendelee kuchukua tahadhari. Ukimwi bado upo, tuchukue tahadhari. Mambo ya kutembelea limu acheni, mnaita kutembelea limu, acheni kutembelea limu. Sawa, ukimwi upo, tujikinge ili tuumalize. Dunia sasa hivi inazungumza kuumaliza kabisa ugonjwa wa ukimwi. Sisi Watanzania tuwe wa kwanza kuumaliza, na inawezekana. Unajua kukata maambukizi ni rahisi. Sisi tumepita kwenye corona, tumepata uzoefu. Kama tuliweza kuvaa barakoa, unashindwaje kuvaa ile nyingine? Si barakoa tulikuwa tunavaa tukapita salama, sio? Acheni kutembelea rimu. Asanteni. Swali jingine?